DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Mimi ni Amina Abubakar. Ibada ya kuaga mwili wa Malkia Elizabeth wa Pili anza leo mjini London. Rais wa Urusi na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron wazungumza kuhusu hali tete katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Na waziri mkuu wa Israel Yair Lapid akutana leo na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Habari kamili. Edinburgh. Mfalme Charles watatu wa Uingereza atakutana na wabunge mjini London kabla ya kusafiri kuelekea mjini Edinburgh kujiunga na familia yake kwa maombi, wakati jeneza la mama yake Malkia Elizabeth wa Pili litakapopelekwa katika kanisa kuu la Mtakatifu Giles ambako kutakuwa na ibada maalum kabla ya kusafirishwa tena mjini London siku ya Jumanne. Tangu kutangazwa kwa kifo cha malkia aliyekuwa na miaka 96 kilichotokea katika kasri ya Balmoral nchini Scotland, misururu ya mipango imekuwa ikiendelea kumwaga malkia huyo aliyeongoza Uingereza kwa miaka 70. Katika tamko lake la kwanza hadharani tangu kufariki kwa bibi yake, mwanamfalme Harry amesema Malkia Elizabeth atakoswa sio tu na familia yake, lakini pia dunia nzima kwa ujumla. Malkia anatarajiwa kuzikwa tarehe 19 Septemba. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amezungumza kwa njia ya simu na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu hali tete katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kinachodhibitiwa na Urusi. Kulingana na taarifa kutoka Kremlin, Putin ameiomba jumuiya ya kimataifa kuingilia kati na kuitaka Ukraine kuacha kukishambulia kinu hicho. Hata hivyo, Kiev imeendelea kuvituhumu vikosi vya Moscow kushambulia kinu cha Zaporizhia ambacho kipo chini ya udhibiti wa Urusi tangu mwezi Machi. Macron amesisitiza kuwa hatua ya Urusi kukizingira kinu hicho ndiyo chanzo cha kuwa na hali ya hatari katika eneo hilo, huku akitaka wanajeshi wa Urusi kuondoka. Macron pia alizungumzia usalama wa chakula. Amesema Urusi inapaswa kuhakikisha kuwa mataifa inasambaza chakula katika mataifa yaliyo na uhaba wa chakula. Berlin. Waziri Mkuu wa Israel Yair Lapid anakutana leo na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz mjini Berlin. Kabla ya mkutano wao, Lapid anayefanya ziara ya kwanza nchini humo kama waziri mkuu amepangiwa kukutana kwanza na rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier. Lengo la mkutano wao ni kuratibu misimamo yao juu ya suala la nyuklia na kukamilisha waraka wa ushirikiano wa kimkakati, kiuchumi na kiusalama kati ya mataifa hayo mawili. Kwa sasa juhudi zinaendelea za kufufua mkataba wa nyuklia wa Iran uliotiwa saini mwaka 2015, lakini Israel inajaribu kuzuia hilo kufanyika. Israel inauchukulia mkataba huo unaolenga kuizuia Iran kutengeneza silaha za nyuklia kama usiofaa. Ujerumani ni moja ya mataifa yanayotaka kurejeshwa kwa mkataba huo. Dubai. Iran imesema iko tayari kuendelea kushirikiana na shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomiki IAEA linalochunguza shughuli za nyuklia za Iran. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni wa Iran Nasser Kanaani ameliomba shirika hilo kuachana na shinikizo kutoka Israel kuhusu shughuli zake za nyuklia. Bodi ya magavana wa shirika la IAEA inatarajiwa kukutana leo Jumatatu, ikiwa ni miezi mitatu tu baada ya kupitisha azimio la kuitaka Iran kutoa majibu kamili kwa shirika hilo linalochunguza madai ya taifa la Iran kuimarisha uwezo wake wa kurutubisha madini ya urani katika vinu vyake vitatu vya nyuklia. Wellington. Waziri Mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern amesema wageni watakaokwenda nchini humo hawatohitaji kuchanjwa dhidi ya COVID-19. Taifa hilo pia litaondoa masharti yote ya kuvaa barakoa hadharani isipokuwa katika majengo ya afya na yale yaliyo na wazee. Ardern amesema muda umefika wa kufungua ukurasa mpya wa namna wanavyoshughulikia janga la COVID-19 na kuishi bila ya mikakati iliyokuwepo awali.
Today, 927 days into we've reached a major milestone in our journey COVID-19.
Leo siku ya 927 ndani ya janga hili tumepiga hatua kubwa katika mapambano yetu dhidi ya COVID-19.
Today, Cabinet has determined that based on public health advice, we are able to remove the traffic light system.
Leo baraza la mawaziri limeamua kwamba kulingana na ushauri wa afya ya umma tunaweza kuondoa baadhi ya masharti ya kupambana na janga hili na kurejesha kile tulichokikosa kwa miaka iliyopita.
Today, Cabinet has determined that based on public health advice, we are able to remove with that decision bring back the certainty we have all lost over the last 3 years.
New Zealand iliifunga mipaka yake mnamo Machi mwaka 2020 na ilianza tena kukaribisha wageni nchini humo mwezi Julai. Waziri Mkuu Ardern amesema sharti la kuwapima watalii wanapoingia nchini humo na kuwapima tena baada ya siku 5 litabadilishwa kuwa suala la hiari. New Zealand, taifa lililo na idadi ya watu milioni 5, imeripoti zaidi ya visa milioni 1.7 vya COVID-19 na takriban vifo 2,000 tangu kuanza kwa janga la corona. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Geneva. Umoja wa Mataifa umetoa mwito kwa mataifa ya Umoja wa Ulaya kuendelea kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na kutotumia zaidi nishati za makaa ya mawe na mafuta katika majibu yao ya kukabiliana na kupanda kwa bei za nishati ya gesi na hofu ya kuwepo kwa uhaba wa nishati hiyo katika msimu ujao wa baridi. Urusi imepunguza usambazaji wake wa gesi kwa mataifa ya Ulaya tangu ilipoivamia Ukraine kijeshi, hatua iliyosababisha bei ya nishati hiyo kuongezeka. Naibu mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Nada Al-Nashif ameliambia baraza la umoja huo linaloshughulikia haki za binadamu kwamba hakuna muda wa kurudi nyuma, hasa wakati huu kunakoshuhudiwa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Akitolea mfano mafuriko yaliyotokea Pakistan na kuathiri watu milioni 33, amesema mambo kama hayo hutokea wakati dunia inaposhindwa kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Beijing. Rais wa China Xi Jinping atazitembelea Kazakhstan na Uzbekistan kuanzia Jumatano mpaka Ijumaa wiki hii, ikiwa ni ziara yake ya kwanza ya kigeni tangu kuanza kwa janga la virusi vya korona. Xi atahudhuria mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai utakaofanyika Samarkand, Uzbekistan. Mkutano huo pia utahudhuriwa na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na Rais wa Urusi Vladimir Putin anayetarajiwa kuwa na mazungumzo ya ana kwa ana na Xi. Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai inajumuisha mataifa ya China, Urusi, India, Pakistan na mataifa manne ya Asia ya Kati ambayo ni Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan na Tajikistan. Kama ilivyo kwa China, India ambayo inaagiza sehemu kubwa ya silaha zake kutoka Urusi haijalaani uvamizi wa Moscow nchini Ukraine na imeongeza uagizaji wake wa mafuta kutoka Urusi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Aliyekusomea taarifa ya habari ni Amina Abubakar. Mchana huu msikilizaji, tumekuandalia taarifa kem kem kutoka kila pembe ya dunia. Utasikia juu ya mwendelezo wa kampeni ya jeshi la Ukraine kuyachukua maeneo yaliyodhibitiwa na Urusi nchini humo. Na huko nchini Kenya, Rais